Nafasi hii pia kuipongeza sana Manispaa ya Magharibi A. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hapa akasema imekuwa ya mwisho katika kuundwa, lakini inaonekana si ya mwisho katika kupiga hatua. Na mimi nataka nichukue nafasi hii kuzitaka manispaa na serikali nyingine za mitaa zote 11 kuiga mfano huu. Na katika eneo hilo sikumpongeza tu mkurugenzi peke yake, asingeweza, lakini kuwapongeza viongozi wote kuanzia ngazi ya mkoa, kwa maana ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini kipekee kwa sababu unafahamu kwa utaratibu wa sheria yetu ya serikali za mitaa, sheria namba 7 mwaka 2014, huwezi kuyafanya haya kama hukupata baraka za waheshimiwa madiwani. Kwa katika eneo hilo niseme waheshimiwa madiwani wa wilaya ya au manispaa ya Magharibi A, wale wa kuchaguliwa, wale wa kuteuliwa na wale wa viti maalum, kwa hakika hili mnastahili pongezi kubwa sana. Na mimi kama mwanasiasa mwenzenu niwaombee dua ili mkaendelee kuhudumu kwa hayo ama zaidi ya hayo. Mmeonesha uzalendo wenu. Mlikuwa na nafasi ya kulipinga hili katika miradi wakati yakiletwa katika baraza la manispaa la Magharibi A wakati wa kujadili. Hii ndio miradi tunayotaka tujadili, ambayo upatikanaji wake utaleta athari kubwa katika eneo letu la kiutawala. Lakini pia watendaji wote wa manispaa ya Magharibi A, wawe ni maafisa manunuzi, wawe ni wanasheria, wawe ni watendaji wote wa vitengo, naamini jambo hili mlisimama kama wamoja mkaamua, na ndiyo maana na sisi kama viongozi wenu lilitupa nguvu la kuwasaidia kukamilisha kile mlichokuwa mkikihitaji. Mngeanza kuvutana wenyewe, sisi huku tusingeweza kufanya maamuzi. Lakini nataka nizungumzie jambo muhimu sana lenye mnasaba na vitendea kazi hivi. Kupata magari ni jambo moja, kuyatunza ni jambo jingine, lakini kubwa kuliko yote ni kuona magari haya yanakwenda kuleta athari chanya kwa eneo lililokusudiwa, kwa maana ya uondoaji wa taka. Nitake manispaa ya Magharibi A baada ya kupata magari haya ikawe mfano katika suala zima la kutunza usafi katika wilaya ya Magharibi A. Kufanya hivyo si tu kutawatia moyo wananchi kuendelea kuchangia katika suala zima la taka, lakini pia kutaitia moyo serikali kuwapatia fursa ya kuweza kukopa vingine zaidi ya hivi. Hilo ndio kubwa kuliko yote. Bila usimamizi imara, magari haya hayatakuwa na maana hata kidogo.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maelekezo ambayo leo hii Baraza la Manispaa la Magharibi A imekwenda kutekeleza maelekezo yale. Lakini pili ni kushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Kwetu umekuwa kiongozi, lakini umekuwa na miongozo, maelekezo. Ingekupendeza ungesema tu, kwa sababu ruhusa kwenda kukopa wewe ndio baba kwa wizara, ungesema hapana, lakini umesimama na manispaa hii na mpaka leo hii umekuja kuzindua magari haya, tunasema asante sana.
Sisi Manispaa Magharibi A tunaahidi kwako kama ulivyozindua gari hizo kufanya udhibiti na utunzaji wa magari hayo. Mheshimiwa, magari hayo Zero Kasorobo ametuambia yanahitaji dereva waliokuwa makini, wanahitaji girisi, service iliyokuwa sahihi, pamoja na utunzaji uliokuwa sahihi katika matumizi yaliyokuwa sahihi, hasa katika matumizi ambayo serikali watakuwa wanayakubali. Kama mtendaji mkuu wa Baraza la Manispaa Magharibi A, Mheshimiwa Waziri, na kuhakikishia jambo hilo litafanyika, na kwa ushahidi huo Mheshimiwa, kwanza tuhakikisha kwamba magari hayo tutapatia bima, full bima kwa ajili ya kutunza mkopo wetu.
Shukrani za dhati kwa Wizara ya Fedha kwa ujumla wake na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini vile vile Wizara ya Serikali za Mitaa, Idara Maalum za SMZ kwa kuchagua Amana Bank kwa ajili ya kuweza kupatiwa uwezeshaji huu wa gari za uzoaji wa taka. Haikuwa bahati mbaya, lakini ni kwa sababu Amana Bank ndio benki pekee ambayo ni full fledged Islamic banking kwa Tanzania. Na kwa nini Amana Bank? Nafikiri kuna siku moja aliulizwa swali hilo mkurugenzi pale Wizara ya Fedha. Mwenyezi Mungu katika Qur'an kakataza riba, na riba imesemwa kwamba yeyote ambaye atakula riba hatosimama, alladhina yakuluna riba la yaqumun. Hiyo ni sababu moja kubwa sana, na kwa sababu yoyote ambaye atakuwa anakula riba maana yake katangaza vita na Mwenyezi Mungu. Hiyo ilitosha kuwa sababu.